PUTIN aipongeza Korea Kaskazini kwa msaada wake katika vita. Rais Vladimir Putin ameipongeza Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono kwenye vita dhidi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Putin amesifu hatua ya kutolewa kwa msaada huo mkubwa katika barua yake iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la Rodong Sinmun la mjini Pyongyang. Kulingana na Putin, nchi zote mbili zina mipango ya kushirikiana kujenga usanifu wa usalama ndani ya muungano wa wakuu wa majeshi ya Korea Kaskazini, kukabiliana na Magharibi, vikwazo na kuanzisha mifumo huru ya miamala. Vile vile, Korea Kusini imefyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka kwa mara nyingine. Wanajeshi kadhaa wa Korea Kaskazini wameripotiwa kuvuka mpaka wenye ulinzi mkali na kurejea nchini mwao muda mfupi baada ya Korea Kusini kufyatua risasi za kutoa tahadhari. Jeshi la Kusini limesema linaamini kwamba kisa hicho cha Jumanne ni cha bahati mbaya baada ya wanajeshi kati ya 20 hadi 30 wa Korea Kaskazini waliokuwa wamebeba vifaa vya kazi kuvuka mpaka mwendo wa saa za asubuhi majira ya nchini humo. Kulingana na Korea Kusini, hii ni mara ya pili kwa wanajeshi hao kuvuka mpaka kwenye kipindi cha wiki mbili, wakati Korea Kaskazini ikiimarisha mipaka baina yake na Korea Kusini. Katika tukio hilo, wanajeshi kadhaa wa Korea Kaskazini walijeruhiwa baada ya kulipukiwa na bomu la ardhini, muungano wa wakuu wa jeshi mjini Seoul umesema. Vile vile, Urusi inaonyesha ubora wake wa kijeshi dhidi ya nchi za Magharibi katika uwanja wa vita nchini Ukraine, huku vifaa vya Magharibi vikiwemo vifaru vya Abrams vilivyotengenezwa na Marekani vikibadilika na kuwa vyuma chakavu chini ya mashambulizi ya jeshi la Urusi, shirika kuu la habari la Korea KCNA limesema. Uongozi wa Urusi umegeukia mfumo wa uchumi wa wakati wa vita na kuchukua mkakati rahisi wa kiuchumi mara tu baada ya kuanzishwa kwa operesheni maalum za kijeshi, na hivyo kufikia maendeleo thabiti ya kiuchumi na kukuza ukuaji wa ubora na kiasi wa tasnia ya silaha licha ya shinikizo kali la Amerika, nchi za Magharibi. Haya ni mafanikio ya ajabu katika uwanja wa vita wa Russia. Silaha za Magharibi kama vile tanki kuu la vita la jeshi la Marekani la Abrams linaloitwa moja tanki lenye nguvu zaidi duniani hupunguzwa na kuwa mabaki ya chuma chakavu kutokana na mashambulizi kutoka kwa vikosi vya Urusi, na hili limekuwa jambo la kawaida katika uwanja wa vita wa Ukraine. Mayowe ya kushindwa kwa uchungu tayari yamesikika katika ulimwengu wa Magharibi kushuhudia nguvu kubwa ya Urusi kama vile jeshi jekundu na watu wa Sovieti walivyoshinda ufashisti. Watu wa Korea daima watakuwa upande wa serikali na watu wa Urusi wakitoa uungaji mkono kamili na mshikamano kwa mapambano yao ya kutetea uhuru wa kitaifa na maslahi ya usalama, kukandamiza utawala wa kibeberu na mazoea ya hali ya juu na kujenga umoja huru wa pande nyingi wa dunia, KCNA ilisisitiza. Vile vile ni kupeleke kwa aliyekuwa rais wa taifa la Urusi, namzungumzia Dmitry Medvedev. Anasema kama vile tawi kuu la serikali ya Ukraine, Rada Verkhovna pia inaonekana kwa Amerika, kwa hivyo hakuna mtu huko ambaye atasimamia mpango wa amani wa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa Ukraine. Naibu huyu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi anasema, kulingana na habari yangu hakuna watunga sheria wenye nia huru katika Rada Verkhovna, mwanasiasa huyo wa Urusi alisema akijibu swali la waandishi wa habari. Medvedev anasema kuwa ni Marekani ambayo inasimamia michakato yote nchini Ukraine na kutoa maagizo kwa mkuu wa nchi aliye madarakani ambaye alisema amepoteza uhalali wake akijifanya tu kama rais halali. Katika mkutano na wanadiplomasia wakuu wa Urusi siku ya Ijumaa, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa masharti mapya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Haya ni pamoja na kuitambua Crimea na maeneo manne mapya ya Urusi kama ardhi ya Urusi, kuweka hadhi ya Ukraine isiyofungamana na upande wowote na isiyo ya nyuklia, kuondolewa kwake kijeshi na kuzuiliwa, pamoja na kuondoa vikwazo vyote vya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ufini Alexander Stubb, mawaziri wakuu wa Norway na Sweden Jonas Gahr Støre na Ulf Kristersson pamoja na mawaziri wa ulinzi wa nchi hizo tatu watajadili hali ya usalama na msaada zaidi kwa Ukraine katika mkutano kwenye mji wa Bodo nchini Norway. Ripoti ya ofisi ya rais wa Finland imesema. Mkutano huo utafanyika Juni 20. Rais wa Ufini na mawaziri wakuu wa Norway na Uswidi watatembelea meli ya walinzi wa pwani ya Norway. Waziri wa ulinzi wa Norway na waziri wa ulinzi wa Uswidi na waziri wa ulinzi wa Finland watajadili msaada kwa Ukraine na mkutano ujao wa NATO mwezi Julai. Vile vile, twende kwa katibu mkuu wa Umoja. Twende kwa katibu mkuu wa NATO kuhakikisha kwamba msaada wa kijeshi na kiuchumi wa muda mrefu kwa Kiev utasaidia kumaliza mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema, tunahitaji kufanya chochote tunaweza kuahidi msaada zaidi kwa muda mrefu kwa Ukraine. Alisema kadiri uungwaji mkono wetu kwa Ukraine unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo vita vinaweza kumalizika mapema. Stoltenberg aliliambia gazeti la Daily Telegraph hapo awali kwamba muungano huo umeanza mashauriano ya kuweka makombora ya nyuklia katika hali ya tahadhari. Alisisitiza kuwa NATO inasalia kuwa muungano wa nyuklia unaoona vitisho kutoka kwa Urusi, China na Korea Kaskazini. Msemaji wa Kremlin alisema taarifa hizi si kitu kingine bali ni kuongezeka. Hili si jambo jipya. NATO imekuwa na kizuizi cha nyuklia tangu tuanzishwe na tuko wazi kuhusu hili. Kwa hivyo hakuna mabadiliko, Stoltenberg alisisitiza. Alidai kuwa haikuwa ongezeko hata kidogo. Wakati huo huo, aliishutumu Urusi kwa madai kuongezeka kwa kuwa na maneno mengi ya hatari ya nyuklia, lakini pia kwa kutishia kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine. Silaha za nyuklia hazitatumika kamwe na vita vya nyuklia havitapiganwa kamwe na haviwezi kushinda, alisema. Kabla tujaondoka kabisa hapo hapo kwenye upande au swala hilo la NATO, vilevile ni kwamba NATO haipaswi kuahidi kuikaribisha Ukraine kwenye muungano huo ili kupunguza mvutano kati yake na Urusi ambao umeongezeka baada ya kuanza kwa mzozo wa Ukraine, The American Conservative imesema. Kwa mujibu wa jarida hilo, NATO na Marekani haswa zinapaswa kukubaliana kufanya mazungumzo na Urusi ili kupunguza hatari za nyuklia ambazo zimeongezeka kutokana na mzozo wa Ukraine. Gazeti hilo limesema kwamba kazi hii imekuwa muhimu zaidi kufuatia kujitoa hivi majuzi katika NATO ya Finland na Uswidi ambazo hazikuegemea upande wowote, jambo ambalo limeifanya Urusi kutegemea zaidi silaha zake za nyuklia. Makala hiyo ilisema kuwa mkataba wa nyuklia kati ya NATO na Moscow lazima ujumuishe ahadi za kutoikubali Ukraine katika muungano huo na kutopeleka wanajeshi na miundombinu ya jumuiya hiyo kwenye ardhi ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo tunaendelea kuyatizama hapa kwenye hivi vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, yale ambayo inaendelea kushika hatamu kwelikweli. Kwingineko, mkataba wa kina wa ushirikiano wa kimkakati ambao Urusi na Korea Kaskazini inapanga kutia saini ni jibu la mipango ya Marekani, Japani na Korea Kusini ya kuanzisha NATO ya Asia, mtaalamu wa Kirusi anasema. Hii itakuja kama jibu kwa sababu pembe tatu ya Washington, Tokyo na Seoul imekuwa ya kitaasisi zaidi kuliko ile pembe tatu kati ya Moscow, Beijing na Pyongyang ambayo inaundwa na nchi zinazokabiliwa na tishio la kawaida. Konstantin Asmolov, kiongozi mtafiti kwenye shirika hilo, kituo cha mafunzo ya Kikorea cha taasisi ya chuo cha sayansi cha Urusi cha Uchina na Asia ya kisasa. Mkataba wa Moscow na Pyongyang unaonyesha ushirikiano wa kina sana, huku swali kubwa sasa likiwa ni sehemu gani ya kijeshi na kisiasa itakuwa nayo. Inawezekana kuimarika kwa mawasiliano kati ya Moscow na Pyongyang itakuwa hatua nyingine ya kuanzisha utaratibu mpya wa ulimwengu, aliongeza alipokuwa akirejea makala ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye gazeti la Rodong Sinmun la Korea Kaskazini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa basi, moja kwa moja twende kwenye uwanja wa kivita ambako huko pia yako ambayo yameendelea kushika kasi hatua kwa hatua, nasi tunajitahidi kukujuza ili upate nafasi ya kuendelea kuyafahamu. Vikosi vya Urusi vimepata mafanikio makubwa kwenye eneo la Kharkov na sasa vinasubiri hatua inayofuata ya Ukraine, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu katika kurugenzi kuu ya kijeshi na kisiasa ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa ujumla ilipata mafanikio makubwa sana kama inavyotokea, eneo kubwa lilikombolewa, alisema kwenye televisheni ya Russia 1. Alaudinov, ambaye pia anaongoza kitengo cha kikosi maalum cha Akhmat, alisema adui alilazimika kupeleka tena wanajeshi wengi katika eneo la Kharkov. Hata walitoa kila mtu nje ya mkoa wa Kiev na kuwapeleka kwenye eneo hili. Sasa tunaongojea hatua inayofuata ya adui yetu, kwani wanajaribu kukusanya vikosi fulani na kuchukua hatua madhubuti, afisa huyo aliendelea kusema. Alaudinov alisema anaamini kuwa hii itakuwa vita kali kwa Urusi ambayo itaharibu mali iliyobaki ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine inathibitisha kwamba vikosi vya magharibi havilingani na Urusi. Gazeti la serikali la Minju Chosun linasema katikati ya kuongezeka kwa matamshi dhidi ya Urusi kutoka kwa vikosi vya uadui, watu wa Urusi na serikali wanasimama kwa umoja na uzalendo, wakitetea kwa uthabiti usalama na uhuru wa nchi. Mafanikio ya mapigano ya Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi ni ushahidi wazi kwamba haijalishi vikosi vya pamoja vya magharibi ni vikali vipi, havilingani na jeshi la Urusi na watu wanaopigania haki. Mnamo Juni 14, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa nchi za magharibi bado ziko tayari kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati. Vilevile, jumuiya ya NATO imeangazia kufanya maamuzi muhimu kuhusu Ukraine katika mkutano wa kilele mwezi Julai. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg siku ya Jumatatu. Baada ya mkutano huo, Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari kwamba alikuwa na mazungumzo mazuri na Biden na walijadiliana juu ya mkutano ujao wa kilele wa NATO mjini Washington DC mnamo mwezi Julai. Anasema, tulijadiliana juu ya mkutano ujao wa kilele wa NATO hapa Washington mwezi ujao, ambapo tutakuwa tunasherehekea miaka 75 ya mafanikio makubwa katika historia ya muungano huu, lakini pia ni mahali ambapo huwa tunafanya maamuzi muhimu kwa ajili ya siku za usoni na hasa matumizi ya ulinzi, lakini pia tutafanya maamuzi muhimu juu ya Ukraine. Stoltenberg aidha ametangaza kwamba zaidi ya washirika 20 wa NATO watatumia 2% ya pato jumla la ndani katika bajeti ya ulinzi kwa mwaka huu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwenye uwanja wa kivita huko yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi na ni kudodosee kwa uchache wake. Kubwa zaidi ni kwamba wanajeshi wa Urusi wameharibu ghala la silaha lililotolewa na nchi za magharibi la jeshi la Ukraine katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Wanajeshi wa Urusi pia waliharibu karakana ya utengenezaji wa drone kwa shambulio na ghala la vifaa vya jeshi la 44 la Kiukraine lililotumika kupakua na kusambaza silaha na vifaa vya kijeshi vilivyotolewa na nchi za magharibi kwa serikali ya Kiev na kushambulia pia nyenzo za adui katika maeneo 124. Huko Kharkov, wanajeshi wa Urusi walizuia mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine na kusababisha hasara kwa brigedi 4 za maadui kwenye eneo la Kharkov. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.